Na ndiyo maana nilimpongeza sana Maalim Seif kwa maamuzi yake. Yale ni maamuzi ya kishujaa, ni maamuzi ambayo yana mwelekeo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuwa tukiziona nchi nyingi duniani zinashindwa kwenda mbele, zinashindwa kuendelea kwa sababu ya ugomvi, na saa nyingine ugomvi unachonganishwa na watu wengine. Wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Afrika kwa ujumla wanahitaji maendeleo, na ndiyo maana nilimwambia mzee wangu Maalim Seif, wewe ni kiongozi kweli, kwa sababu uliacha interest zako ukatanguliza interest za Wazanzibari. Na nikamweleza kwamba Rais Mwinyi ninamfahamu angalau kwa miaka 20 na kitu hivi. Ninamfahamu ni mtu mwenye moyo mzuri, lakini ni mchapakazi. Na mimi nilifahamu kabisa Zanzibar ya Hussein Mwinyi itakuwa ni Zanzibar tofauti. Ni jasiri, mnyenyekevu, ana heshima, lakini ni mchapakazi. Kwa hiyo nimempongeza sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa hatua za mwanzo ambazo ameanza kuzionyesha katika utawala wake. Sasa hivi hata mapato yameanza kuongezeka, ufisadi unaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo kila senti itakayokuwa inapatikana ya Zanzibar itatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hili nimempongeza sana Rais Mwinyi, lakini nimempongeza pia Maalim Seif kwa sababu sasa katika umoja wao, yeye Mwinyi, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, tumeanza kuona mwanga wa maendeleo wa Zanzibar.